J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV, na tutembelee kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao ambazo wamenituma nikufikishie Mtanzania mpenda maendeleo, lakini mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV. Tunafahamu hivi sasa joto kubwa kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba akiwa mwenyeji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akimkaribisha Dar es Salaam Young Africans ambao unachezwa Novemba 5 majira ya saa 11 kamili za jioni. Mchezo ambao unaibua hisia za mashabiki 100% kama sikosei, lazima idadi ya watu ambao wanaingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa au mashabiki wa soka kwenda kuujaza uwanja ule. Kwenye mechi za dabi kunakuwa hakuna nguvu kubwa sana kufanya hamasa promotion kwa ajili ya kuita mashabiki. Kila shabiki anataka kuona timu yake ikifanya vizuri, anataka kuishuhudia timu yake, na dabi siku zote hainaga ufundi. Tunafahamu hata kama timu haina wakati mzuri, lakini inapofika swala la dabi, yule ambaye ataonyesha juhudi uwanjani na kuwa na bahati siku hiyo, basi ndiye ambaye anaweza kupata pointi tatu dhidi ya mwenzake. Na tunakumbuka msimu uliopita Simba Sports Club ndiye ambaye alikuwa kinara kwenye dabi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hatua ya kwanza mzunguko wa ligi ya NBC Premier League tunakumbuka ilikuwa ni bao 1-1, na hatua ya mzunguko wa pili tunakumbuka Simba alishinda bao 2-0 kipindi hiko Dar es Salaam Young Africans ikifundishwa au ikiwa chini ya mwalimu Nasreddine Nabi. Hivi sasa ni Yanga ya Gamondi, lakini si dabi yake ya kwanza. Tunakumbuka kwenye ngao ya hisani pale Tanga Mkwakwani Tanga, Gamondi alicheza dabi dhidi ya Simba Sports Club na ilikuwa ni dabi ya ngao ya hisani na alipigwa kwa mikwaju ya penalty. Tunakumbuka Ali Salim maajabu ambayo alikuwa amefanya na ikatengeneza comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hicho kitu ndicho ambacho kimemfanya kocha Roberto Oliveira kuweza kumwamini zaidi Ali Salim. Mchezo wa kesho ni mchezo wa Ali Salim, atarudi tena langoni kwa sababu tunafahamu Aishi Manula bado hana match fitness, lakini kitaalam kiafya ikiwa imethibitishwa yuko vizuri, lakini match fitness ndio kitu ambacho amekosa. Sasa story inakuja hivi. Wiki hii tumeona Simba Sports Club ambaye ni mwenyeji pale Lupaso, Benjamin William Mkapa Lunyasi, akifanya promo kwenye mechi yake, kwa sababu tunatambua kwamba timu mwenyeji 100% yeye anachukua mapato yote. Na tumeona kwa upande wa pili Dar es Salaam Young Africans hajashughulika kwenye chochote kile. Hata tukiangalia kwenye platforms zao za mitandao ya kijamii wakiwa hawaposti sana kuhusu mashabiki kujitokeza, bali wanaposti tu kwamba mashabiki wakumbuke tarehe ya mechi ni siku fulani, lakini pia maandalizi yao ambayo wameyafanya kwa ajili ya kukabiliana na Simba Sports Club. Sasa wanafanya hivyo kutokana na labda wao hawashiriki katika mapato ambayo yatapatikana mashabiki kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Watakuja kufanya hivyo raundi ya pili ambapo wao wakiwa nyumbani katika hilo dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kupitia hiko tumeona hapa bodi ya ligi imeweza kama kutoa malalamiko au kulaumu kwa Yanga kwenye Kariakoo Derby kuto kushiriki kufanya hamasa. Taarifa ni kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imesema haijapendezwa na tabia ya timu mgeni kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kuto kuifanyia promo mechi hiyo na kuiachia jukumu hilo kwa timu mwenyeji pekee. Sasa hiyo alikuwa akizungumza na kituo cha radio cha Clouds, msemaji wa bodi ya ligi Karim Boimanda amesema mchezo huo si tu kwa ajili ya mapato, ni mchezo mkubwa nchini na Afrika Mashariki, hivyo vilabu vyote viwili vinapaswa kuipromoti mechi hiyo. Hii inatokana na kanuni kuwa timu mwenyeji ndio anapata mapato yote, ndio maana timu mgeni hafanyi promo.
Bodi ya ligi hatufurahishwi na jambo hilo, tutalifanyia kazi swala hilo. Mechi hii sio tu kwa ajili ya mapato, ni mechi ya hadhi ya nchi, alisema Karim Boimanda. Nataka unipe maoni yako kuhusu hili. Unadhani kwa Dar es Salaam Young Africans kutofanya uhamasishaji kwa mechi hii kuipa mvuto zaidi, labda inaathiri chochote kuelekea mchezo huu? Lakini kwa timu mwenyeji kuchukua mapato yote yale, hii ndio inayofanya Dar es Salaam Young Africans pia kuto kufanya promo kwenye mechi hii ambayo ya kuvutia na ni dabi kubwa sana Afrika Mashariki sasa hivi na hata Afrika pia. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa nguvu kubwa sana na wadhamini wetu ambao ni JSM Real Estate. Wameniagiza nikufikishie habari njema Mtanzania mpenda maendeleo, mtazamaji wa J&R Mtita TV. JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wana viwanja Kigamboni na Mkuranga, na leo hii wamenifahamisha nikutangazie kwamba wana viwanja ambavyo wanavitoa kwa bei rahisi kwa ajili yako Mtanzania ambaye unanisikiliza sasa hivi. Sasa leo hii watu wanamiminika Kigamboni Geza Ulole kwenda kujipatia viwanja. Geza Ulole ni karibu kabisa na halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Wanauza siku ya mita moja kwa shilingi 30,000 za Kitanzania, miundombinu ikiwa mizuri na viwanja vipo karibu na barabara kubwa ya rami, na sasa hivi kuna barabara ambazo zimechongwa, umeme, maji, huduma zote za kijamii muhimu zinapatikana. Mbali na Geza Ulole, wateja wengi wanamiminika Kigamboni Cheka, eneo la kibiashara hivi sasa, na huduma zote za kijamii zinapatikana. Nenda pale leo JSM Real Estate wakakumilikisha kiwanja siku ya mita moja, wanauza shilingi 20,000 za Kitanzania. Lakini pia Kigamboni Mwasonga hivi sasa, karibu sana ujipatie kiwanja kutoka JSM Real Estate siku ya mita moja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. JSM Real Estate wanawatangazia wale ambao wanahitaji viwanja Mkuranga. Leo hii pale Mkuranga wanauza siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Wahi mapema kabisa uweze kujipatia kiwanja chako kutoka JSM Real Estate. Mjanja ni mmiliki kiwanja, na kila siku zinavyosonga viwanja au ardhi inazidi kupanda thamani. Miliki kiwanja kutoka JSM Real Estate. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja la JSM_real_estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.